Kwa majina naitwa Melania Nashon Pwela. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya Uledi Secondary. Mimi nilikuwa najisomea usiku hiyo mida ya saa 7 hiyo. Ghafla nikashangaa umeme umekata, socket breaker ikawa imejizima. Nikasema itakuwa ni kawaida kwa sababu waga kama kuna sehemu shoti inakuwepo panajizima. Nikasema ngoja mimi nikalale. Wakati natoka hivi naenda chumbani nashangaa hewa inakuwa nzito. Sasa nilikuwa kuna wadogo zangu na wenyewe walikuwa wamelala, na wenyewe wakawa wameamka. Nikamwambia mbona mnaamka sasa hivi usiku? Rudini mkalale. Baada ya hapo nikaangalia nje naona kama vile hali ya hewa sielewi. Ikabidi nikafungua mlango niangalie huko nje kuna nini. Kufungua hivi nakutana na moshi. Store ambayo tulikuwa tunahifadhia mkaa na vitu vingine inawaka moto. Ndio nikakimbia ndani kwenda kumwamsha mjomba alikuwa amelala pamoja na binamu zangu alikuwa amelala. Ndio tukaamka tukatoka nje, nikafungua gate tukawa tumetoka nje. Baada ya hapo kuangalia hivi mjomba alikuwa bado yupo ndani. Unaingia hivi ndani bado anahangaika kufungua kitasa, alikuwa yupo kwa ndani. Baadaye akawa amefanikiwa kutoka nje, nikamvuta nikamwambia mjomba twende tutoke nje, kuna hewa nzito au mtakufa. Mjomba yeye akawa ameenda kisimani kuchota maji, akawa anajaribu kuzima moto. Nikawa naendelea kumvuta twende, huu moto hatuwezi kujua ni chanzo chake ni nini, kwa hatuwezi kuzima tu. Twende, akawa anang'ang'ana kuzima moto. Mimi nikawa nimetoka nje. Baada ya kutoka nje nikaanza kupiga kelele kuita majirani waje tusaidie. Ndio kwa kuna jirani yetu mmoja akaenda akapigia simu zima moto, ndo akawa amefika hapa, wajitahidi kuzima moto, lakini wakawa hiyo nani gari la kwanza limekuja ikaonekana pampu yao ni mfupi, haiwezi kukizi hapa kuzima moto, ikabidi ipigiwe nani hii zima moto kutoka airport, ndio ikawa na yenyewe ikawa imewasili, ndio moto ukawa umezima namna hiyo, lakini sehemu nyingi ndio ilikuwa imeshatanda moto.
Mimi naitwa Michael Petro Ntakindi. Mimi ndio mwenye nyumba ambayo imeungua. Mimi nimeamshwa nikiwa usingizini, nyumba tayari ikiwa imeshaanza kuwaka moto. Basi moshi ulikuwa mwingi, kajitahidi kutaka kung'ang'ana kwenda kumwagilia maji, lakini nikashindwa. Matokeo yake majirani wamekuja, kwa kweli tukashambulia, lakini hatukuweza. Mpaka gari ilipokuja ya zimamoto, lakini haikuweza kufika eneo lenyewe kwa sababu ya miundombinu. Basi baada ya hapo wamejitahidi kazima, hatimaye tukafanikisha, lakini nyumba ikiwa imeshaungua yote. Kwa hiyo vitu vyote vilivyokuwemo sikuambulia hata chochote. Sasa kwa maana hiyo nilikuwa naomba kupitia uongozi wa wilaya na mkoa ili niweze kupata msaada zaidi. Vyumba 9 vya nyumba ya uani vyote vimeungua na vyumba sebule, nyumba kubwa na chumba kingine cha nyumba kubwa vyote vimeungua.
Asante. Kwa majina naitwa Molo Juma Molo, diwani wa kata Ipuli, manispaa ya Tabora. Kwa kweli kwa majira ya saa 8 takribani saa 9 kasoro nilipokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuwa kuna mwananchi wetu ambaye ndugu Michael Petro nyumba yake inawaka moto, inateketea na moto. Kwa hiyo kwa kweli niwashukuru sana majirani pamoja na wananchi kwa ushirikiano mkubwa ambao walionyesha kwa kipindi hicho kutoka kumsaidia jirani mwenzao. Kweli huo ndio uzalendo ambao tunauhitaji, kwa umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa kweli niwapongeze sana jeshi la polisi, kikosi cha Wizara ya Mambo ya Ndani upande wa zimamoto. Kwa kweli wamefika kwa wakati na wamefanya shughuli yao kwa weledi mkubwa kuhakikisha moto huu unakwenda kuzimika. Yote ni juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutujali wananchi kwa kutuletea vifaa ambavyo vinaweza kutusaidia sisi wananchi.
Kwa taarifa za awali ambazo zimamoto walizitoa ni kwa kiasi gani Huyu bwana ameathiriwa humu ndani.
Kwa kweli huyu bwana ameasiliwa ndani. Huyu bwana kwa kweli mwaka jana alifiwa na mke wake, alikuwa anaishi na watoto wake tu ambao ni wanafunzi, lakini kila kitu kimeungua ndani, hana pa kushika, uniform za wanafunzi na mahitaji ya ndani pamoja na chakula na mifugo yake imeungua, hakuna ambacho ameokoa kitu hata kimoja. Kwa kweli niwapongeze sana wakazi wa Ipuli, haswa wananchi wa mtaa Mlenda, wamejitokeza tukiwa na viongozi kuweza kumpa pole. Yani huyu mpaka sasa hivi unaona na watu kina mama wapo, kina baba wapo, katika hali ya kumpa pole na kumfariji mwenzao kwa upande wa chakula, ndio tupo hapa tunashughulika.
Kwa hiyo ni samani za ndani, lakini hakuna maafa wala chochote.
Lakini hakuna maafa yote ambayo yamejitokeza mpaka sasa hivi.
Maana ya kifo.
Hamna kifo wala hakuna mtu aliumia, majeraha yote hakuna mpaka sasa.
Naitwa Mrakibu Mwandamizi Omar Simba, ni afisa utawala wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora. Jana majira ya saa 8:05 usiku tulipata tukio la moto mtaa wa Kigongwala, kata ya Ipuli. Askari walitoka hapa kituoni na kwenda kwenye eneo la tukio, na tulifika pale tulikuta nyumba kubwa yenye vyumba 14 ikiwa inaungua. Askari walijitahidi kupambana na ule moto, lakini ule moto inaelekea ulianza muda mrefu. Sasa na mioto ya usiku watu wanafanya kuistukia tu. Sasa mpaka moto ulivyoanza mpaka wanakuja kutuletea taarifa hapa, kulikuwa na uchelewaji fulani katikati mpaka moto ulivyoanza, kwa sababu watu walikuwa wamelala, mpaka watu wanakuja kustuka kukuta ule moto, wanatuletea taarifa, sasa tunatoka hapa tunakwenda kule. Hali ile nyumba haikuwa nzuri, ilishika moto yote nyumba vyumba 14, na tulijitahidi kuuzima ili kuzuia moto usiendelee kuwaka na kuhamia kwenye maeneo mengine. Na madhara yaliyotokea ni kwamba ile nyumba asilimia kubwa iliungua kutokana na kuchelewa kuligundua lile tukio na kutuletea hapa taarifa. Kwa hiyo tulizima, tukafanikiwa kuuzima ili usiendelee kuunguza maeneo mengine, lakini asilimia kubwa ya vitu vilivyokuwa pale na ile nyumba, vyumba vingi viliungua. Eneo la nyumba kufikika ilikuwa sio rahisi, gari ilipaki mbali kidogo, kwa hiyo ikabidi tunyoshe tena mipira miwili ili tuifikie. Lakini vile vile tulikuwa na gari mbili, kuna gari kubwa ya hapa mjini na gari ya airport. Changamoto ile moto ulichelewa kugundulika katika hatua za awali. Sasa mpaka wao wanakuja kugundua usiku, watu wamelala, wanakuja kugundua, wanakuja kutuletea sisi taarifa hapa, tayari palikuwa madhara makubwa yashatokea. Mioto inatokea wakati wote tu, lakini kwa ujumla tunashukuru mkoa wa Tabora, majanga ya moto sio mengi sana, kwamba kwa mwezi tunaweza kupata matukio matatu manne, lakini vile vile tunaomba sasa wananchi wawe makini, na hasa nyakati za usiku hizi, hata wanapolala vifaa vya umeme basi wasiviache on muda mrefu. Inawezekana pengine pia ile tukio linaweza ikawa hitilafu ya umeme, lakini ile nyumba ina mgahawa kwa nje. Kwa hiyo bado tunaendelea na uchunguzi, pengine wale watu wa mgahawa pale waliacha, pengine walikuwa wanachemsha hata maharage kwa ajili ya kuwahi shughuli za asubuhi. Tunawaza sana wananchi pindi wanapoingia kulala wasiwe wanafanya matumizi ya mapishi. Matumizi yote ya mapishi yafanyike wakati watu wakiwa macho. Hasa shughuli za mgahawa, mara nyingi kwenye migahawa hii wanachemsha maharage usiku, afu wao wanaenda kulala. Sasa utakuta pengine maharage yanapikwa pale mpaka yanakuja, inaweza katokea tatizo lolote, cheche zikaruka zikaingia sehemu nyingine na zikasababisha moto.